Upo na mimi mtangazaji wako Fatma Jumaa. Leo nipo na shabiki na mwanachama kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu si mwingine bali ni MZEE Mwenda. MZEE Mwenda, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, leo umepiga uzi wa mnyama.
Ni nguo yangu, nguo yangu pendwa. Na
Mimi kwangu mara ya kwanza tangu nianze kuja kukuona umepiga uzi wa mnyama.
kufanya nini? Kila siku navaa jezi na kila aina ya jezi, kila mwaka nanunua jezi.
Bana MZEE Mwenda.
Hizi nazo nyingi tu jezi.
Sasa mbona uvai?
Sasa kwani hapa nimefanyaje?
Sina mara ya kwanza nakuona.
Mara ya kwanza ni nini? Mbona mna mambo ya ajabu nyewe waandishi? Mara hivi. Hem, twende kwenye hoja, tuache hiyo haisaidii.
Mimi nakuona mara ya kwanza.
Hem, twende kwenye hoja.
Okay, tuanze na mechi ya Simba dhidi ya Petro de Luanda Benjamin Mkapa, ambapo mechi iliisha kwa sare ya 2-2. Baada ya mechi kutamatika, baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi walimfuata mzee pale Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa bodi ya Simba huyu, wakataka kumpiga, wengine wakataka kumvuta masharti. Kwa upande wako hili umelichukuliaje?
Ni vijana, ni hasira kwa sababu timu inafanya vibaya. Ule ni upendi na ni katika soka wanaokwenda kuumia ni mashabiki. Mashabiki ndio wanaumia. Hajawahi kudondoka kiongozi akapoteza fahamu au akapoteza maisha, bali ni mashabiki. Yaani vile ni kupagawa na maumivu ndani ya pressure, yani pressure si timu kufanya vibaya, ndio maana ilitokea ikawa vile.
Unaona alikuwa ni sahihi?
Sio sahihi, hakuna sheria inayosema mtu apigwe. Si sahihi, siungi mkono hiyo, haikubaliki. Kumshambulia hiyo ni shambulio baya. Je, ukamshambulia mtu ukamuua, kuna nini? Twende kwenye hoja. Lengo ni nini? Simba tuungane, tutasikilizwa, lakini tusipoungana afu kwanza yule alifanya hivi haisaidii. Tuache yote yaliyopita, tuweke Simba mbele, full stop. Tunataka nini? Tuliwapa muda, miaka wametuvuruga, wametudharaulisha, tumefungwa ovyo, tumefungwa na Yanga, tumeenda kutolewa. Haya mazungumzo niliwahi kuyazungumza, nikajua kwamba dalili zake ndio hizo. Sasa hii haisaidii, tuungane, tutengeneze kitu, twende kwa kisasa. Tunataka hivi, tuondosha hiki, tupeleke hiki kwa hoja. Hii klabu ni ya wanachama, we mwekezaji umekwenda kinyume, basi simama, serikali ingia kati, tusaidie hiki, kuna hiki kimetokea miaka kadhaa, twende kwenye sheria tu. Imeshindikana, tafute mtu mwingine, maisha mengine yaendelee. Kwani sisi tunakoelekea huko hakufai, hakufai kabisa. Simba kwa hiyo kwenye uongozi imekuwa kama genge la wahuni. Hakuna jambo linalotibiwa likaisha. Jambo likitoka hili tunajua kwamba watu wanavumilia kwamba watarekebisha, kila mwaka watarekebisha, kila mwaka watarekebisha. Watu wamevumilia sana miaka mingi, miaka mitano watu wanavumilia kwa hali hii hii. Tunasajili, tunajenga timu, inakwenda inakuja hiki kinakuja hiki. Watu wanachoka kwa matendo yao, watu wanakata tamaa, watu ndio maana inakwenda kutokea purukushani kama zile.
Hivi kwa nini endapo Simba ikiwa inafanya vizuri tunaona baadhi ya mashabiki wengi wanakuwa wanamsifia sana Mo Dewji, lakini inapofanya vibaya wanakuwa wanamtupia sana lawama Murtaza Mangungu, na tukaliona hili kabisa wameliprove Jumamosi, Jumapili ile dhidi ya Petro de Luanda.
Unajua mtu wa kuanza naye, yani wanachama, hata ningekuwepo mimi, ni mtu ambaye kachaguliwa kuwakilisha wanachama. Unajua Mangungu ndio anawakilisha wanachama wa Simba na washabiki wa Simba. Yeye ndio aliomba kura akachaguliwa. Kwa hiyo wananchi au wana Simba wana imani yeye ndio mwenye kusimamia, na akarudi akawaambia wanachama kuna jambo moja mbili tatu, akalikana na akakaa pembeni. Jambo hili limenishinda au jambo hili linaiumiza Simba. Tatizo lake mzee wa watu hana kosa, lakini haongei. Kosa lake kutoongea ukweli na kuiambia Simba, na hiyo alikuwa anahofia kwamba nitakapoongea ukweli nitaipasua Simba. Na wapo watu baadhi ya Simba wana Simba na akili zao, wapo wanajua kwamba bila Mo Simba haipo. Wapo wenye ubongo mnato, hao naita wenye ubongo mnato.
Ubongo mnato una maana gani kwani?
Ubongo mnato sio ubongo ulioganda. Ndio anasema kwamba Simba bila Mo haiwezekani, lakini mimi mwenyewe nasema Simba ipo kabla ya Mo, itaendelea kuwepo na itastawi nje ya Mo. Unanielewa? Sio kwamba Mo ndio alianzisha Simba, Mo kaikuta na akafurahia jinsi Simba ilivyokuwa. Alishawahi kuingia akatoka, akaingia akarudi. Hii ni mara ya tatu kama sikosei.
Na anasusa.
Anaondoka ndani ya klabu, anakaa toka yuko mdogo tu, ilikuwa ni hivyo. Anaingia anatoka, anaingia anatoka. Basi ni mtu labda kama anaona Simba Haifai. Tunaomba bila ugomvi, basi atukabidhi Simba yetu, tujue jinsi cha kufanya, tumwombe Mwenyezi Mungu atatujalia tupate tajiri mwingine.
Imesemekana kwamba Mo Dewji anaidai Simba kwenye bilioni 100 hivi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kuna baadhi ya mashabiki tayari wamesema hilo na wengine wanaona kama Mo Dewji ndo tatizo ndani ya kikosi chao cha Wekundu wa Msimbazi. Kama yeye ni mdhamini, kwa nini haidai klabu?
Mimi siwezi kupinga hilo na siwezi kulizungumzia. Kuna watu ambao wamesomea mahesabu. Yuko mtu anaitwa CAG. CAG afanye ukaguzi, atoe jibu. Hiyo hela ulikuwa unaiweka kwenye akaunti gani, ilitumika vipi? CAG anajua kuhoji. Kuna vyanzo vya pesa vya Simba, kuna maingizo kutoka nje, kuna maingizo ya wadhamini yote. Kwa hiyo yeye atahoji kila kitu na atatupa jibu, lakini sio yeye azungumze. Tuweke mambo hadharani. CAG kama yeye anasema anaidai, CAG aje akague, yeye ndio atakayetupa jibu. Hapa kuna ujanja ujanja au la sivyo. Basi mimi siwezi kuliongelea hili kitu, hilo ni swala la kitaaluma, ambao ni watu wa mahesabu, mathematics ndio waingie ndani hapo wafanye kazi hiyo.
Taaluma alosomea.
Wapo watu waliosoma mathematics ndio kazi yao, wahasibu hao, maodita ndio kazi yao.
Kwa Mzee Mwenda, unakubaliana shida ya Wekundu wa Msimbazi ambayo inafanya timu sasa hivi isifanye vizuri ni mwekezaji Mo Dewji?
Yes, ndio mkubwa wao kwa wote katika fedha. Yeye ndio anayewachagua vijana ambao ni watendaji, kwa sababu mwanzo tulishawahi kumwambia hawa hawatakiwi na wana Simba wote walisema fulani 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 fulani, hawa ni wa miaka mingi watoke. Akakubali, wametoka, akafanya kuchange kota, bado wamo, bado wanaionyofya. Kuna watu ambao wanaikwamisha Simba na wako upande wake yeye, ni maswaiba wake na tajiri ndio wanaikwamisha Simba.
Unafahamu?
Na si wakina Try Again, si maswaiba wake wakina Magori ndio anaifelisha Simba, yeye ndio anayewasikiliza.
Ndio anaiferisha.
Kila kitu ni wale kutoka kwa tajiri mwenyewe. Kwa hiyo wale ndio wanaokwamisha, na wale ni kitu kimoja na Mo, wako kulinda maslahi ya tajiri, sio maslahi ya klabu, kuwafurahisha wanachama wao na mashabiki wao wa Simba Sports Lunyas.
Unaona Simba hivi sasa inahitaji viongozi ambao ni vijana kama upande wa pili wa wenzenu?
Nilishasema hilo toka wiki iliyopita. Simba inahitaji vijana, vijana kama nyie, wenye wakati wa kuingia pale, wenye akili mpya. Nyie kabla hamjazaliwa kuna watu wako mpaka Simba leo. Kuna mtu toka yeye amekuja yupo, hamjazaliwa nyie, yupo mpaka leo wapo.
Lakini mtu mpaka leo.
Kwa hiyo wale ni ving'ang'anizi, wako tayari kukukwamisha wewe. Ukitaka kutawala umeingia, ingia na safu yako, piga chini, piga deki. Kwa pale Simba kunahitajika deki ya hali ya juu, mpaka mwokota mpira wa Simba hatumuhitaji, mpaka dokta, mpaka nani, mpaka mtunza vifaa, wote tunataka tubadilishe wote.
Mpaka dokta. Bwana Mzee Mwenda. Sawa, wana shida gani?
Ndio safisha. Pumzika aje mwingine.
Sawa, ndo fagio liwapitia hadi wao.
Unaposafisha safisha, anza moja, ingiza ingizo jipya. Huoni injinia alipiga deki kuhamisha wewe fulani, pumzika basi, na wewe ushabikie, na wengine waje tuone. Wewe umekaa muda mrefu, pumzika, toka pap, wewe ingia. Kila msoro walikuwepo wakamwambia pumzikeni, wamekaa wanaangalia, waende uwanjani wakaangalia, wakifika pale wanaheshimika, rais mstaafu wa Simba ni rais wa Yanga mstaafu, ni viongozi hao waliotoka, na injinia anawapa heshima yao kwa sababu ana nidhamu.
Kwa namna hiyo fagio silitampitia mpaka Ahmed Ally.
Ni wote tunapiga, kwani yeye ni nani?
Msemaji.
Yeye hata alikuwepo Haji Manara Sunday. Wapo klabu ni kubwa kuliko binadamu yote anayepumua. Klabu ni kubwa kuliko binadamu yote anayepumua. Klabu ya Simba ni kubwa kuliko binadamu yoyote anayepumua. Klabu haipumui, klabu ipo. Tunaondoka sote, itabaki klabu ya Simba. Waanzilishi hawapo. Unasema kwamba Ahmed Ally mzungumzaji, mtu anayejua kuchanganya ulimi na meno na akimtegemea Mwenyezi Mungu. Ala, muogope Mwenyezi Mungu.
Mzee Mwenda.
Hakuna mtu aliye maarufu, hakuna ambaye hataondoka bila dunia hii. Hakuna atakayeondoa nembo ya Simba milele. Itaendelea kung'aa, itaendelea kukusanya wanachama zaidi ya hapo. Kwa nini ujue nikwambie kwa nini Simba kuna matatizo? Viongozi kwanza mpaka sasa wanazuia wanachama wapya ingizo jipya. Kwa sababu ipi? Wana agenda gani? Hawataki kuzalisha ingizo la wanachama, wanazuia. Wanachokiogopa ni nini? Au upande wa Mo hawataki ingizo jipya la wanachama Simba. Watu wanafurahi kuvuna wanachama, lakini Simba kupata wanachama imekuwa ni mbinde. Tatizo ni nini? Wana Simba wahoji, kwa nini ingizo la wanachama imekuwa hakuna? Tuhoji sababu hiyo.
Wanachokiogopa ni nini? Timu ni ya wanachama, mtu anazuia watu wasiongezeke wanachama, vigezo wamekizi. Sababu ipi? Hawajanyoka, matatizo hao. Wana Simba anaipenda Simba, ujue watu ukiona wanazuia wanachama kuongezeka hawajanyoka, hiyo ni kajanja janja. Asante mtangazaji, inatosha.
Shukrani sana.